Ishu ya maadili na nini. Hivi karibuni tumeona kuna ndugu zako hivi walikengeuka kidogo,
Kina Masha.
lakini hakuna Masha Wanjara, Shida Wanjara, wadada wazuri wa mjini.
Rashida. Ndio.
Una lipi la kusema kwa hawa dada zako hawa?
Kwa jinsi ninavyowajua ni wachangamfu, lakini wana nidhamu mno. Nashukuru Mungu imetumika njia nzuri ya kuwaambia wale watoto wasikivu. Niwatoe hofu serikali tu kwamba wale watoto wamesikia na hawatarudia tena. Ila kilichokuwa kikifanyika nyuma, wengi baadhi yao walikuwa hawajui kama ni makosa. Wako watu ambao walikuwa wanashabikia, walikuwa hawajui kama ni makosa. Lakini kwa sasa serikali ya sasa hivi inaona jamani. Serikali ya sasa hivi inaona, inasikia, na kwa walichokifanya ni kizuri sana. Ila kina Masha kwa upande wao wanatakiwa wa play smart. Wasije kitawakuta kitu.
Umeambiwa miaka miwili wanaangaliwa, miaka miwili Uangalizi, na serikali inasema inawachunguza.
Miaka miwili wako chini ya uangalizi.
Ukienda kuripoti tu pale, nimemwona Masha Beach yuko hivi, wanaye sasa hivi yani
Mimi nadhani ni wakati mzuri wa kushirikiana na serikali. Jamani, serikali yetu ya sasa ni nzuri. Ndio maana tunasema uhuru umepitiliza. Serikali yetu ya sasa ni nzuri. Yaani ina raha yake. Hebu ona mpaka sasa hivi tupo, tunafanya biashara, tunaujiana, mziki unaimba. Njiani ukiangalia foleni hakuna maflyover, mamwendo kasi mpaka Mbagala. Imagine. Tanzania kwa sasa ni Tanzania nzuri sana. Tanzania yetu ya sasa sio mchezo. Mama Samia anaupiga mwingi. Kwa hiyo basi ifike mahali na sisi kila mtu kwenye sekta yake aupige mwingi. Heshimu watu waliokutoa huko ulikotoka. Heshimu wazazi, heshimu dada zako, kaka zako, heshimu kila mtu. Ili ukamilike kuwa mwanamke lazima uwe na heshima. Panapopaswa kuvaa nguo za kanisani, unapenda kanisani, vaa nguo za kanisani. Msibani, vaa nguo za msibani. Kwenye shughuli, vaa nguo za shughulini. Ukisikia serikali imekataza hivi, basi na wewe acha. Ukisikia jamani picha za ngono haziruhusiwi, jamani na wewe acha.
kabisa.
Hakuna mtu ambaye anaweza kashindana na serikali abadan, asiani. Na mfano wetu mzuri wanawake ni Mama Samia. Mama Samia ni mfano wetu mzuri sana. Kwa hiyo tuige yaliyo mema. Ukimwona star na mambo yake ya ovyo usiaige. Na nitoe maneno kwa mastaa. Mastaa, nimeona juzi HBaba ameenda kwenye geti la Wasafi na boksa. Jamani, tuna watoto wadogo, anatakiwa ajifunze yaliyo mema kutoka kwenu. Boksa ni vazi la ndani. Basi serikali ishasema ukitaka kuonyesha vazi la ndani uwe bichi au la. Basi tusisahau kwamba tuna watoto. Watoto wanatazama siku hizi, watoto wa siku hizi wanatazama YouTube. Mtoto anaingia Bongo 5 kweupe. Sasa akikuta kakaangu HBaba uko na boxer, sio vizuri. Tujiheshimu.
Asante sana MAIMATHA. Unapatikana wapi? Labda namba za simu, Instagram, mashabiki zako wageni kabisa labda ambao wanatembelea Bongo 5, MAIMATHA wajua unampataje?
Napatikana Instagram @MaiMathaJesse. Na namba zangu za ofisini ni 0714080880. Una habari, una umbea, yani una lolote lile linalokusugusugu moyo, nitafute.
Hata la kutapeliwa na master.
Nitafute, nitafute. Na nasikia masaa wamechangamka. Mnitafute jamani, napokea habari. Mimi sitoi hela. Mimi mtu wa watu jamani.
Tunasaidia jamii zaidi. Tunasaidia.
Japo wakati mwingine inatokea tunatoa sometimes of course.
Unatoa.
Unajua mtu anaweza kukuletea habari, hana nauli, hajala, labda maskini ya Mungu, au wewe una zawadi yoyote unaweza kumpa labda dukani. Mimi nishawapa watu zawadi mara nyingi sana, lakini hii ni kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mzuri, ili tukumbukane.
Kwa hiyo sio ile kaletea habari ya fulani nikupe 500,000.
Maana mji umechafuka.
Ukiniambia unaenda kuniletea habari ya uhakika ya Diamond Platnumz au ya Harmonize. Japo siku hizi ICU tumeendelea, tuna kamera zetu wenyewe tunazitega mahali, tunakuchukua asubuhi mpaka jioni.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika. Lakini ukaniambia alafu ni ya uhakika, unachukua chako. Unachukua. Hii biashara ya ushindani wewe. Unachukua. Lakini mostly tunachukua habari zote. Narudia tena 0714 08 08 80. Karibu.
Shukrani sana Maimatha.
Amin.